Mimi naitwa Father Stephen Shaiju ambaye ni paroko wa parokia Katibuka Kanisa Katoliki Mtakatifu Vincent wa Paulo Katibuka. Na sisi tumeanza kutengeneza barakoa hapa parokiani kwa ajili ya kusaidia jamii yetu na waumini wetu na vile vile jamii kwa ujumla, kwa sababu serikali ilipotangaza kwamba kila mmoja aanze kutumia barakoa kwa ajili ya kujikinga ile ugonjwa inayosababisha na virusi vya corona, kwanza ilikuwa vigumu sana kupatikana, lakini tena hatujui inatengenezwa wapi au ubora wake. Hiyo tulikuwa sisi kama kanisa pamoja na viongozi tulikuwa tumewasa namna gani tunaweza kuwasaidia waumini wetu na vile vile jamii yetu, na hivyo tukawauliza waumini wale wana mashine ya cherehani walete hapa parokiani. Kwanza nilikuwa pamoja nao, nimewaita wote pamoja na tukakaa pamoja nao. Baadaye tumeamua walete hapa hapa mashine hapa kanisani na tutengeneze hapa hapa ili tunaweza kuhakikisha kwamba maeneo wanaotengeneza hiyo barakoa ni safi, na vile vile tunatengeneza vifaa ambayo inapaswa kutumika, kwa sababu tulikuwa tumeomba ushauri kutoka madaktari hasa Dr. Peter ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Kabanga, na vile vile Dr. Rehema nilikuwa nimeongea nao na walikuwa wametushauri vitambaa vinapaswa kuwa aina gani na kadhalika. Kwa hiyo tulikuwa tumeongea nao, wamekuja pia, daktari amekuja kudhibitisha, na hivyo tumeanza kutengeneza kwa ajili ya kuwapa waumini wetu na vile vile kwa jamii. Sio kwa ajili ya waumini wetu tu peke yake, ila hata kama mtu yote anataka akija hapa tunawasaidia, tunawapa.
Itakuwa unawasaidia bure au kuna gharama ambazo utakuwa unatoa?
Kwa watu ambao tunawapa kwa 1,000, shilingi 1,000 kwa hiyo barakoa, kwa sababu ni sio kama layer moja. Kama ukiangalia hii barakoa ina layer mbili, ina layer ya ndani ambayo ni ya polyester na nje ya cotton. Hiyo ina gharama, na vile vile wale wanaofanya kazi, ingawa walikuwa wamejitolea, tumeona kwamba ni vyema tunahitaji kuwasaidia kwa sababu wana familia, wana maisha yao, lazima tunahitaji kuangalia, kwa sababu karibu sasa wiki mbili kila siku kutoka asubuhi mpaka jioni wanaendelea kushona. Kwa hiyo lazima tuangalie pia uchumi au maisha yao. Kwa hiyo tutawapa chochote kwa ajili ya kusaidia maisha yao. Kwa hiyo hatutaki ni sio biashara. Hatufanyi hiyo huduma kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya kuwasaidia, ni huduma kwa jamii. Lakini kuna wengine ambaye ni wazee au kama hawawezi au hawana uwezo wa kununua, tunawapa pia bure, tuna mpango ya kuwapatia bure. Bila shaka kama mtu yoyote kama anataka au kama wakituuliza, bila shaka tupo tayari kuwasaidia, kwa sababu tunatengeneza idadi zaidi kuliko ya idadi ya parokia yetu. Lakini pia kuna wengine wameanza, wengine wamekuja hapa kuangalia namna ya kutengeneza ili wanaweza kutengeneza kwenye parokia yao. Wengine wamekuja kuangalia model ili wanaweza kushona kule kule. Lakini yote kwa sababu ni lengo letu isambae ipate kwa watu wengi na watu wengi watumie, watu wote wanaweza kutumia au kupata hiyo barakoa, ndio lengo letu. Wako karibu 20 mafundi, walikuwa kama 25, 23, lakini sasa hivi kuna wawili wamepata dharura, lakini sasa hivi wapo 20, 21 wapo hapa. Karibu 500 mpaka 600. Kwa sababu tunaangalia, kuna wawili wanaangalia quality, kama kuna makosa wanarudia, wanarekebisha. Kuna wawili wanapita kwa ajili ya kuhakikisha ubora wake. Tangu hiyo COVID imeanza au imesambaa hivi tu, sisi tulikuwa tumeamua, na vile vile Baba Askofu Alikuwa ametuagiza pia, sio sisi tu, makanisa yote, makanisa ya kanisa Katoliki yote, kwamba tuongeze ibada au misa ili tunaweza kuwapunguza watu, idadi ya watu, mkusanyiko wa watu ipungue. Kwa hiyo sisi tumeongeza misa hapa na vile vile vigangoni pia tumeongeza misa kadhaa ili mkusanyiko wa watu itakuwa mdogo. Na vile vile tumeweka pia mahema nje ya kanisa ili watu wanaweza kuwa na distance ya kutosha. Na pia tulikuwa tumeweka ndoo kila sehemu, karibu na kila mlango na vile vile ofisi zote tumeweka ndoo na sabuni ili watu wote wanapokuja wanawe mkono ndio waingie na watoke. Tunasali kila siku na kanisa lote la kanisa Katoliki tumepewa sala maalum kwa ajili ya hiyo COVID-19 au corona. Tunasali kila kanisa na sisi pia tunasali kila siku katika misa hiyo sala juu ya hiyo corona, virusi ya corona. Tunasali kila siku na tumombe Mungu iishe haraka ili tunaweza kuendelea na maisha ya kawaida, kwa sababu kwa kweli inatisha watu na watu wengi wanahangaika na wengine wanaishi kwa hofu, lakini sisi tunamtegemea Mungu, lakini vile vile tuchukue tahadhari ya kutosha pia kujikinga, na vile vile tuwe tayari tusiwape mtu yoyote yale magonjwa pia.
Kwa siku ya leo tuko watu takriban mafundi 15, na kwa kila siku moja tunatengeneza barakoa zikipungua sana ni 550 kwa siku.
Na ubora wake ukoje, matilio yake tofauti labda na zile tunaona za kutoka viwandani na hizi, tofauti yake ikoje?
Utofauti ni mkubwa sana, maana sisi material tunayotumia sisi madaktari walithibitisha kwamba hayana madhara kwa afya ya binadamu, kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tukawa tumejikita katika hili kwa ushauri wa madaktari, ndio maana tunatumia material hii ya nje ni cotton, hii ya ndani ni polyester. Kwa ukweli upatikanaji wake sio mgumu kivile, kwa sababu wafanyabiashara wengi walikuwa na store ndani. Baada ya kugundua kwamba kuna utengenezaji wa barakoa, ndio maana store zao wakawa wamezifungua wakaziweka wazi, na ndio maana material yake yanapatikana kwa urahisi, isipokuwa tu plastiki hizi tunazotumia wakati huu ndo zimepanda bei.
Na imepanda bei kutokana na hili janga la corona, watu wameona ndio wamepandisha bei, au mwanzoni ilikuwaje?
Mwanzoni hii roll moja ilikuwa inauzwa shilingi 3,000, lakini kwa sasa hivi iko kwenye shilingi 7,000.
Okay. Na tumeongea na paroko amesema kwamba nyie mafundi mmeamua kujitolea, wengine mmetoka kwenye kazi zenu mlipokuwa mnafanya mwanzoni. We kwako haikuasili chochote kuamua kuja kutengeneza vitu kama hivi? Umeacha kutengeneza suti, nguo na umekuja kufanya hii kazi.
Kwa kweli, kwa kusemesha ukweli, haiwezi kuathiri chochote, kwa sababu hapa tunafanya kazi ya Mungu, sio kwa ajili ya manufaa yetu, ni kwa ajili ya jamii, ili kusaidia jamii kujiokoa na hili janga tulilonalo la sasa hivi la ugonjwa huu wa corona, maana ni tishio ulimwengu mzima.
Wateja wako walioko kule huwa wakikupigia simu unawaambiaje? Maana wanataka huduma yako na wewe pia huko huko kwenye kazi ya Mungu kama wanavyosema.
Kwa kweli wateja wangu wakinitafuta na waambia wanivumilie, kwa sababu tukiangalia hili ni tishio. Hatuwezi kukosa tuseme watu 10 alafu mtu mmoja akasalimika. Afadhali mtu mmoja huyo apate shida kidogo, lakini watu 10 wasalimike.
Bwana, hii ni kama nilivyokuambia sasa hivi ni katika maeneo haya ya kanisa la parokia Katubuka. Nataka nizungumze na sister hapa. Sister, habari yako?
Nzuri, kwema.
Kwema? Hapa wewe unahusika na nini? Tumeona watu wako wengi hapa. Wewe unahusika na nini hasa katika utengenezaji wa barakoa hizi?
Yaani hapa nahusika na usimamizi pia na kushona pia, ndiyo, na kukata.
Kazi zinaendaje?
Kwa kweli kazi tunamshukuru Mungu, kazi zinaenda vizuri, ndiyo.
Okay.
Wewe kwa siku unatengeneza barakoa ngapi labda?
Kwa siku tunatengeneza barakoa 35, inategemeana na muda ambao tumepata wa kukata vizuri, hata 40 zinaweza zikaisha kwa mtu mmoja.
Okay.
Ndiyo.
Na watu ambao wanahitaji ni wengi, mnaendana na kasi ya utengenezaji, maana hili janga ni kubwa, pia watu wanahitaji wengi. Nyie mnaendana na kasi?
Kwa kweli kulingana na janga hili kubwa ambalo limetupata katika nchi yetu Tanzania, tulifanya kwa kasi kutengeneza hizi barakoa ili kusaidia jamii iweze kujikinga na hayo maambukizi ya korona.
Majina yangu naitwa Noela Robert Bugalu, ndio natokea Meti hapo.
Naona huko napanga panga labda matumizi ya hizi barakoa, namna kuna zile barakoa ambazo unavaa baada ya masaa mangapi unavua na unatupa. Hii ikoje labda kwa hizi ambazo mnazitengeneza?
Hizi barakoa unavaa ndio pale unapokuwa umemaliza au umetoka kwenye shughuli zako, unafika, unaifua, unanyoosha, pia unaendeleza na matumizi yake kama kawaida. Hata pia pasi ya mkaa pia inaweza ndio.
Na
Ichemke tu vizuri, unyooshe kwa ustadi mzuri, alafu unaivaa unaendeleza na matumizi yake.
ushauri mzuri ni wa kufua na kunyosha. Kwa wale ambao labda wana pasi na kuwaje sasa kwa hili?
Kwa wale ambao hawana pasi inakuwa ni ngumu. Kwa sababu kitaalamu uinyooshe, uifue, uinyooshe ili kuua vile vimelea.
Lakini kitaalamu wameambia ni
Ndio.
inakuwa tayari tena kwa matumizi mengine.
Ndio.